Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Shangilie Mungu. Shangilie Mungu, itakuwa kama tulivyoomba katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni wajibu wetu kuombea biashara, kuombea uchumi katika nyumba zetu na kwa watoto wetu, lakini pia katika kanisa. Bwana aimarishe na uchumi wa kanisa. Ninyi mkiimarika katika uchumi, kanisa automatically linaimarika. Kwa hivyo Bwana akuimarishe sana. Bwana, kwa maombi yangu huwa nawaombea Mungu awaimarishe sana katika uchumi. Lakini pia kama unahitaji kufundishwa vitu baadhi katika biashara, mimi nina elimu ya biashara ya kutosha tu. Unaweza kwa wakati wako kama unanipigia simu na niuliza mawili matatu, nitakupa miongozo, nitakusaidia. Lengo ni kwamba uimarike, ukue, utoke hatua moja kwenda nyingine. Haleluya. Bwana akuongeze katika jina la Yesu Kristo. Hizo ni wajibu zetu kama wanawake katika eneo la maombi. Kuna maeneo mengi mengine hata sijayapitia, lakini Roho Mtakatifu atazidi kukufunulia tu kwamba tuna wajibu gani. Tuna wajibu wa kuiombea kazi ya Mungu. Tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele. Tunaibeba. Tunapobeba ufalme wa Mungu, mambo yetu yatakuwa mepesi sana. Kuna vitu tulikuwa tuhangaiki navyo, vitakuwa vinatokea automatically. Yaani katika maisha yetu tunaona vitu vinaenda automatically kwa sababu mioyo yetu imebeba ufalme wa Mungu. Amina. Yeah. Kwa hiyo Mungu atupe kubeba ufalme wa Mungu ili na mambo yetu yastawi. Yastawi. Haleluya. Yeah. Kwa haraka haraka nataka kupitia vitu vichache hapa